Wanaharakati wa kaunti ya Bungoma wameitaka serikali chini ya Gavana Ken Lusaka kuhakikisha utendakazi wake unafuata sheria, wakisema kuwa deni zaidi ya shilingi bilioni 1.1 limetatiza wananchi pakubwa. Wanaharakati hao, mtazamaji, wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la kijamii katika kaunti ya Bungoma Ezekiel Odeo, wamesema kuwa serikali ya kaunti imekuwa ikitekeleza kazi kinyume na inavyotakikana, huku wakisema kuwa kuna pengo la ufujaji wa fedha za umma kupitia kwa wanaokusanya kodi, wakitaka wahusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The county government of Bungoma, despite allocating at least 30% of its total revenue on development, still failed to utilize the funds. That is in reference to FY 2023-24, where 3.8 billion by the end of the financial year still was not utilized.
Kuna uzembe na tena kuna ufujaji wa pesa ya own source revenue. Sisi kama county tuko na hiyo uwezo wa kupata kiasi ya bilioni 2.5 kila mwaka, lakini tunaona kwamba hiyo hatujaifikia hiyo malengo yetu. Ya mwisho ningependa kusema kwamba kama serikali ya county wajakuwa wazi na mambo ambayo yanasema ni ya information.
Pending bills zimefanya hata wamama wengi wamekufa, tumezika. Ni sababu gani? Wamefanya biashara na serikali na hawalipwi. Sasa nilikuwa naomba kwamba wakati mtu amejitokeza amefanya kazi, especially mama ama kijana na yule ambaye anaishi na ulemavu, wacha apewe, sababu alifanya hiyo kazi ili ajiinue, hata ashughulikie jamii yake.
You just know that we are not going to, nobody's going to like you, nobody's going to be very happy. Because this is a competition. People want to take over power from us. There's no way Wangoyo will show you dry firewood. They will show you ile mbichi so that you cook raw food, ndio ufukuzwe upigwe. So those who want to take over power from us will not say good things about us. But we are open to criticism. This is what I want to say. We are open to criticism, but devoid of propaganda, lies, and witch hunt.